Kuichagua EastAfricaRadio kuwa redio yako ya kuisikiliza ili upate habari, burudani pamoja na elimu, lakini Mama Mia pia kuwa kipindi chako cha kusikiliza kila inapofika saa 4 mpaka saa 6 za mchana. Sasa ni saa 4 na dakika 36. Tumekufahamisha kwamba tuko na mwanamke kinara hapa ndani, Luiza Mbutu, moja kati ya wanadada ambao wameweza kudumu kwenye muziki wa bendi kwa muda mrefu na ni mmoja kati ya kinadada wenye majina makubwa tunapozungumzia mziki wa bendi.
Yeah.
Na sasa hivi ni mmoja kati ya wale kinadada wenye madaraka pia kwenye huo mziki wa bendi. Maana tukizungumzia moja kati ya bendi ambayo imefanya vizuri ama inafanya vizuri ni pamoja na Twanga Pepeta.
Kwenye mziki, yeah. Ndio.
Hivi umekaa kwenye mziki kwa muda gani, Luiza?
Kwa mfano kwa upande wa Twanga Pepeta tu peke yake nimekaa miaka 21.
Asante.
Wow.
Umri wa mtu mzima huyu ambaye mwingine kama amewahi kuolewa basi kashaolewa.
Kabisa. Eh.
Miaka 21.
Kabisa.
Miaka
Lakini ukitoa
21
21.
Twanga Pepeta mziki kama mziki bila kuhama.
bila kuhama tena.
Unajua Mariam, mimi nimemfahamu Da Luiza kupitia kwa marehemu Chemudu wao. Una mwimbo ulikuwa unaitwa tumetoka kwetu
Hilo jina alikuwa nasikia.
Yeah, kabisa.
Mahenge, tumekuja Dar es Salaam. Ni Sangula eh?
Yeah. Wimbo unaitwa Vo Sangula na ilikuwa ni production ya ITV.
Ehe, enzi zile. Eh. No, okay.
Yeah, wakati ule yani production ya utaka kutengeneza wimbo sio nini nini ni ITV peke yake ilikuwa Tanzania.
I say.
No.
Yeah.
Hongera sana. Miaka 21 kwenye bendi bila
Asante.
Bila kuhama.
kuhama, bila kutetereka, sio mchezo. Siri ya kudumu kwa muda mrefu ni nini?
Ni uvumilivu na kujitambua, lakini kubwa zaidi kujifunza.
Kwa sababu mimi nakumbuka kwenye mziki huu wa bendi watu huwa wanahama, wanarudi walikotoka, wanaenda sehemu nyingine, wanarudi kule kule, wanaanzisha bendi, wanarudi kule.
Wanarudi, yeah. Sasa mimi hicho ndo sikitaki
Yaani sasa wewe kuniambia umekaa miaka 21 bila kukumbana na changamoto, ulikuwa hununuliwi? Labda kuna baadhi ya bendi zikawa zinataka kukutumia Luiza yule pale.
sana sana, yani sana, unawekewa dau, unawekewa pesa, unawekewa mpaka na gari mezani.
Wewe.
Yeah.
Sasa huo msimamo uliupata wapi?
Sasa shetani wako hataki hela.
Sasa unajua katika maisha iko hivi, usikurupuke kwa pesa za siku moja ukasahau maisha yako sio ya siku moja.
Eh. Ehe. Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo ukikurupuka katika hivyo utapotea na utaharibikiwa mapema. Na mwisho wa siku wakati mwingine unakuta pia ni kuna uongo ambao unatumika. Umepewa gari, je, umepewa na document? Kwa sababu kuna mimi naweza nikakupa gari sawa, watu wakakuona kweli Mariam unapita unaendesha gari sawa, ya kwako.
Hii imeshawahi kuwatokea watu kwenye mziki, anapewa gari kumbe hakuna document.
Wengi. Wengi sana, wengi sana.
Ndio maana wanaenda wakawa wanarudi eh?
Baadaye unakuta mtu baadaye kuna malumbano ya huku chini kwa chini, either nyinyi mnaweza msiyajue. Mwingine anaweza kaambiwa kwa mdomo tu, labda pengine njoo amia huku nitakupa pengine milioni 15. Lakini umepewa milioni 15 cash on hand. Hama huku ukiwa umepewa pengine cash on hand. Hata pengine mimi ingetokea mtu ananiletea cash on hand milioni 15, Luiza easy hapa.
Okay. Eh.
Labda pengine kwa hiyo miaka ya nyuma wakati pesa yani watu wana hela nyingi tu mitaani hivyo. Maybe na mimi ningeweza kushawishika, lakini mimi kwa mdomo wako nakuja mimi nitakupa pengine milioni 10, Luiza njoo hamia kwenye bendi yangu au njoo tuanzishe 1 2 3 4 5.
Yeah, ni kweli.
Mimi siko kwa ajili ya kuanzishia wewe, kwa sababu mwisho wa siku Twanga Pepeta mimi ni mwanzilishi.
Yeah.
Mimi nilianzisha. Kwa kama ni nyumba niliweza kuibuild mimi mwenyewe, naondoka na kwenda wapi?
Muasisi.
So long as yale makubaliano ambayo tuliwekeana na bosi wangu yapo na yanaendelea na napata benefits nyingine za kimaisha kama binadamu. Lakini kama haitoshi, nilikuwa pia najiangalia jinsia yangu kama mwanamke. Unajua iko hivi, hata watu wanavyozungumza mwanamke au fulani malaya, obvious wanamzungumzia mwanamke. Lakini mwanamke hafanyi mwenyewe.
Ndio.
Mwanamke lazima kunakuwa kuna mwanamume pembeni. Kwa hiyo ni kwamba wanawake wote tunaonekana sana kuliko mwanaume. Na mwanamke akihamama sana watu huwa wanaongea tu kwa kifupi, hawasemi maslahi, wasema na lolote, anafuata mabwana.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo katika maisha pia hakuna kitu kizuri kama kutengeneza CV yako.
Lakini
Kwa sababu kuitengeneza it takes a long time. Lakini kwenye kuibomoa just a second unaharibu nani CV yako au pengine ile hadhi yako wewe kama binadamu au especially kama mwanamke.
Yeah. Kuibomoa siku moja, yeah. Ni kweli.
Kile kitu ambacho ulikitengeneza kwa muda mrefu.
Ulikitengeneza kwa muda mrefu, yeah.
Ni wanawake wachache sana wana nafasi za juu kwenye muziki wa bendi, kwa sababu wapo wanawake lakini wengi utakuta wanapiga labda back vocal ama wanenguaji. Lakini wale wanawake ambao tunawazungumzia wana nafasi za juu, labda viongozi ama wana sauti fulani, ni wanawake wachache sana ukilinganisha na wanaume. Ni kwa nini?
Kwanza pengine labda niseme nianze na uchache pia. Hata ukiangalia idadi ya wanawake na wanaume walioko katika makundi ni wachache.
Mm. Mm.
Wanaume huwa wako wengi kuliko wanaume, cha kwanza. Lakini cha pili, mfumo dume ambao upo katika mindset za walio wengi kwamba mwanamke pengine hawezi kuongoza kundi, kitu ambacho sio kweli.
Mm.
Tunaona leo hii tunaizungumzia Twanga Pepeta ina miaka 21.
Mm.
Mbiliko Twanga Pepeta ni mwanamke.
Yes. Ni kweli.
Aliyekuwa kiongozi wa Twanga Pepeta that time pia ni mwanamke ambaye ndio Luiza Mbutu.
Mm. Ndio.
Japo sasa hivi tena nimepandishwa tena na nani nafasi,
We, we
Ah, nasikia Shabaraka
nimetoka kuwa
hongera sana.
kakuachia mikoba.
yeah.
Hongera sana, hongera sana.
Kwa sasa mimi ndo nimekuwa mkurugenzi wa Twanga Pepeta, Asha Baraka yeye amekuwa ni mwenyekiti pamoja na mshauri kwa Twanga Pepeta.
Mm. Okay. Mm.
Hongera sana.
Sasa hapo hapo da Luiza, pamoja na hongera, kuna huu msemo watu wanasema wanawake hatupendani, alafu wewe ulikuwa unafanya kazi katika hiyo bendi ambayo bosi wako ni mwanamke mwenzio.
Asante.
Ilikuwaje mpaka mmefikia hatua sasa hivi amekuachia bendi? Maana ni kama amekuachia bendi, unajua eh?
Ndio.
Kuendeleza. Ilikuwaje hii?
Unajua ni mtazamo ambao upo, ni kweli.
Mm, mm,
Inaweza kweli ikawe na workout, lakini wakati mwingine, je, nyinyi wenyewe kama wenyewe mnasimamaje?
mm,
Mnataka nini kwenye haya maisha?
mm.
Kwanza inaanzia hapo, unataka nini kwenye haya maisha?
Yeah.
Nataka kazi, nataka maisha.
Mm,
Je, kazi unafanya? Je, maisha yanakwenda? Kama maisha yanakwenda na kazi unafanya, hayo maneno maneno binadamu huwezi kumfanya asikuongelee au asikuseme vibaya.
mm, mm,
Na wala haimaanishi mimi Luiza labda pengine sijawahi kuongelewa vibaya. Nimewahi kuongelewa vibaya mimi na roho mbaya, nimewahi kuongelewa vibaya mimi sitaki mwimbaji wa kike aingie Twanga Pepeta.
mm, mm.
Ndio maana unaona pale wanawake wengine wakiingia
Mhm.
Washakwambia wewe anajifanya mazahau, si ndo kila kitu pale.
wanatoka. Yani hivyo, yani pale,
Nilisikia mpaka sifa ya uchawi kwamba Luiza wewe hatari, kanaloga.
yani mtu anaweza kukuongelea chochote, huwezi kumzuia mtu kwa sababu sikaongea mdomo wake,
Mm. Mm. Kweli. Mm.
Walikuwa wanasema anaroga.
halipii kodi.
Yeah.
Halipii kodi, huwezi kumzuia mtu.
Mm.
Mimi namshukuru Mungu, mimi kwa imani yangu mimi ni Mkristo Mkatoliki tena, ambaye kwanza mimi imani hizo sina.
Mm. Ni kweli. Mm, hauna.
Na hata katika makuzi yangu sijawahi kupitia hayo. Japo kweli mtu anaweza kusema kwamba utasema, lakini mimi naongea na Mungu wangu ni shahidi yangu.
Ndio. Mm. Mm. Ni kweli.
Mimi sina maisha hayo.
Ni kweli.
Wewe kama utafanya fanya wewe, lakini for me no.
Mm.
Hata kama bosi labda pengine kama bosi atafanya au alifanya ni yeye, lakini mimi hanishirikishi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunatoka kwenye mziki tunarudi kwenye kile ambacho tumekuwa tukikizungumza hapa cha wanawake vinara kukutana na changamoto ya tafsiri tofauti ya shughuli ambazo tunafanya kwa jamii ambayo
Mm.
Tuko nazo.
inatuzunguka.
Yeah.
Wewe ni mwimbaji na uko kwenye masuala ya muziki, na ni moja kati ya kazi ambazo jamii imekuwa ikizitafsiri pia kwa njia tofauti.
Ndio.
Sasa tukirudi, nataka utuambie ama ushare na sisi kama umeshawahi kukutana na hizi tafsiri tofauti kutoka kwa jamii kutokana na kazi ambayo unaifanya na kile ambacho umewahi kupitia, pengine kilikuwa kinakukwaza, lakini vipi uliweza kutoka huko na kuendelea kusimama imara. Lakini kwanza kabla hatujarudi huko, hebu tuwakumbushe jamani, Luiza Mbutu kwa wale ambao labda ndo wana miaka 18
Mm. Yeah, wapo wana miaka 18.
au hawajamjui vizuri ama nini, tuwakumbushe Luiza Mbutu ni nani na alifanya nini.
Mm.
Mkurugenzi wa bendi ya Twanga Pepeta, Luiza Mbutu, ambaye tuko naye hapa kwenye Mama Mia na tunaangalia mtazamo ambao tumekuwa tukikutana nayo katika jamii, na yeye nataka atuambie kwamba kama ameshawahi kupitia hiki ambacho tunakizungumzia kwamba jamii imekuwa ikikutafsiri tofauti kutokana tu na kwamba Luiza ni mwanamuziki, Luiza anapanda jukwani ananingua, lakini Luiza huyu ni mke na ana watoto nyumbani.
Mm. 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 Mm.
Hebu tuambie kuhusiana na ile Luiza.
Yeah. Ni kweli nimekutana nayo. Kwanza ilianza wakati walivyojua. Mimi unajua, kwanza nilikotokea historia yangu, mimi nimetokea kwenye kwaya kanisani. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye muziki rasmi na kuwa live performer, huku pia naimba kwaya kanisani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa navifanya vyote.
Mm.
Wakati huo pia ni mama. Kwa hiyo ilikwenda walivyokuja sasa kujua pale kanisani, kulitokea bonge moja ya mpasuko.
Mm. Mm.
Wacha bwana.
Kuanzia na mwalimu mpaka na baadhi ya wanakwaya.
Mm.
Pointi yao kubwa ni kwamba kwa nini kwenye kwaya yetu tuna mwanamuziki? Mambo yakaenda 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 yakaenda. Mimi nikamwambia ni discussini, alafu baadaye mkiwa tayari kuniona mtaniona, alafu na mimi nitawaambia kwa sababu gani. Ikaenda ikaenda, baadaye wakanifuata wakaniambia, Luiza, hapa tunasikia wewe sasa hivi umeamua kuwa mwanamuziki wa nani, wa muziki sio ya kidunia nini nini. Nikamwambia yes, mimi ni mwanamuziki Ile ni kazi kama zilivyokuwa kazi nyingine. And pili, tusidanganyane.
Mm. Mm.
Tunakutana kwenye kwaya kwenda kuimba nini tukiwa tumekula tumeshiba. Mimi ile ni kazi yangu ambayo inaniingizia mimi kipato.
Mhm. Mm.
Labda pengine mngeni judge, labda pengine kwa sababu umeingia kwenye mziki, labda pengine unavaa vibaya, unachelewa kwenye kwaya.
Mm.
Yaani nitoeni dosari hizo, labda pengine ndio mweke kwa sababu ya mziki. Lakini mimi kama mimi, mazoezi nawahi, mazoezi sikose. Nawahi pia kwenye mazoezi, nawahi pia kwenye ibada, na naimba vizuri. Sina ambacho sijawahi ku misbehave.
Mm.
Labda pengine nyinyi mseme labda mna misbehave kwa sababu ya mziki. Hicho kitu hakijawahi kutokea. Wakaniambia haiwezekani. Yeye ni maneno yakaenda yakaenda yakaenda. Sasa wakawa viongozi kwa viongozi wakaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Kuna ambao walikuwa wako upande wangu wanasema hapana, huyu mtoto nyinyi mnamuonea kwa sababu hii ni kazi kama zilivyokuwa kazi nyingine. Ikaenda ikaenda sasa, yani ugomvi ulivyokuwa mkubwa, then kumbe walinifikisha kwa paroko mimi nikiwa sijui. Paroko, thanks God, akawajibu hivi,
Mm.
Mm.
si bora hata Luiza mnamjua anafanya kazi gani? Je, hao na kwa wengine ambao tunaona hapa wanakuja wanaimba, mnajua wanafanya kazi gani? Pengine mwingine anaamka usiku anatoka anaenda kujiuza.
Mm.
Mm.
Bora yeye ambaye mnamjua anafanya kazi gani, ambapo pia hata mkisema mnaenda kumfuatilia mtajua yuko wapi au mtamuona yuko wapi, mtamuona hata anavyofanya zile kazi zake. Basi ikaenda ikaenda sasa, then baadaye mimi tu binafsi nilivyoona tu mambo yanazidi, yani vile kila mara mwalimu ananisakama, mwalimu ananisakama.
Mm.
Siku moja nikamuuliza mwalimu, kwani wewe unatakaje?
Mm.
Niambie wewe unachotaka. Akaniambia nitakupeleka kwa paroko. Nikamwambia tena nitafurahi ili kusudi tuyamalize ya mambo yaishe. Kwa sababu mimi pia binadamu. Yaani vile kila mara unakopa unanidisturb na kwa najisikia vibaya.
Mm.
Nipeleke, lini utanipeleka? Kwa sababu mimi nikawa ndo mimi namsumbua yeye.
Mm.
Nipeleke mwalimu, tukimaliza mazoezi, mwalimu ni paroko yule pale. Twende. Paroko yule akasa yeye ananikimbia, ananikimbia, ananikimbia. Baadaye nilivyoona anazidi, ni vile sasa ni mwalimu peke yake. Lakini wale viongozi wengine kwanza mwenyekiti wa kwaya, suma katibu nini nini, wote wakawa hawaongei. Lakini ndani yao wako na mama ambaye alikuwa mimi ananiambia kila kitu ambacho kama timu ya uongozi anakuja ananiambia. Mwalimu akawa ananikwepa ananikwepa. Mwisho wa siku nikamwambia kwani mwalimu unatakaje? Oh, mimi nitakupeleka kwa paroko. Nikamwambia ndio yule pale twende. Lakini kunipeleka hanipeleki. Mwisho wa siku nikaona vitu vinazidi, nikaona anyway, maybe ana vitu vingine behind. Mimi siwezi kujua kwa sababu ni binadamu, ana yake labda pengine. Mimi siku ya siku nikakusanya vifaa vyote vya kwaya, ikiwemo madaftari, vitabu, uniform zote, nikapakia.
Mm.
Miaka ile unajua ni taxi tu, nikapakia kwenye taxi, niko na mwanangu tena, nikatime siku ambayo najua ya mazoezi Jumanne, ile mida ambayo najua mazoezi saizi yamekwisha, pap ndo na mimi nimefika pale. Nilipofika nikamwambia mwalimu, please naomba usiondoke, nimekuja rasmi, naacha kwaya rasmi kwa sababu naona unakwazika. Sasa sitaki ukwazike.
Mm.
Na vitu vyenu hivi hapa. Na mkabidhi vitu hataki kupokea. Kwa hiyo maana ilianzia kwenye kanisani, lakini kama haitoshi ikaja pia nyumbani.
Mm. Mm.
Nyumbani that time naanza pia muziki, nilikuwa nakaa na anko wangu. Tunakaa Sinza. Anko wakati naingia rasmi kwenye bendi alikuwa ameenda kozi, alikuwa ni mwanajeshi ameenda kozi Morogoro. Kwa hiyo niko nyumbani pale na auntie nini nini. Auntie mwanzo aliniruhusu, lakini baadaye sijui kaja kaniambia, umeenda kwenye muziki, mimi mjomba wako akija naogopa. Sijui nini. Nikamwambia niachie mimi. Mimi ndo mhusika, kwa niachie mimi. Anko akija mimi mwenyewe nitaongea naye. Wewe usiongee chochote. Niachie mimi. Siku anko alipokuja sijajua sasa auntie alianza kuongea naye nini, kwa sababu anko alikuja muda ambao kama mimi tayari nimeenda kwenye show.
Mm.
Nimerudi nagonga mlango, anko akanambia nani anagonga mlango saa hizi? Na sheria nyumbani kwetu ilikuwa saa 12 mtoto wa kike uwe ndani jioni, na mziki unaanza saa 3.
Jioni. Mm. Bwana we.
Mm.
Basi nikamwambia mimi, Luiza, unatoka wapi sasa hivi mtoto wa kike? Sheria ya nyumba yangu haijabadilika. Nikamwambia sana, no, nimetoka kazini. Kazi gani? Sifungui mlango wangu. Nikamwambia sawa. Nikatoka nikaenda mtaa wa pili, alikuwa panakaa anko wangu mwingine mdogo.
Mm.
Nikagonga. Kumbe jioni yule anko wangu mdogo alipita pale kumsalimia kaka yake. Akamwambia mwanao ameanza kazi ya muziki, mimi sitaki. Na leo akija simfunguli. Kwa hiyo anko yule mdogo akawa amekaa tension vile anasubiria muda wote Luiza atakuja kunigongea, maana ataenda kulala wapi?
Mm.
Kweli anko aliposikia ngongo akatika moja kwa moja, Luiza umekuja? Njoo mwanangu nikufungulia. Akanifungulia nikaingia ndani nikalala. Asubuhi nikarudi nimemkuta anko kavimba, yani kavimba kweli kweli. Kama mkia shikamoo, kaitikia moja ile mahaba, yani ile chini chini ile.
Mm.
Wewe unanigongia saa zile uko unatoka wapi? Nikamwambia natoka kazini. Wewe Luiza, mimi najua umesoma, una vyeti vyako. Kwa nini usitafute kazi ya vile vyeti vyako ulivyosomea umeamua kufanya kazi ya muziki?
Nikamwambia ni kazi kama zilivyokuwa kazi nyingine, labda pengine kwa sababu nyinyi hamuelewi mziki, mnaona kama vile mziki ni uone. Alichoniambia yeye, na maana hicho kilichotoka katika akili yake. Akaniambia, Luiza, umeamua kuwa mwanamuziki, it means umeamua kuwa mlevi, umeamua kuwa muhuni
Umenielewa? Yaani kashajenga tafsiri ile ambayo jamii inatazama vile.
yake. Kama umeamua kuwa mwanamuziki, umeamua kuwa mlevi, umeamua kuwa muhuni. Nikamwambia no, kwani ukisimama pale stejini unaimba anko? Nilimuuliza, nasimama nikiwa nimeshika bia au pombe na kunywa ndo naimba? Haiko hivyo. Mi naimba nikimaliza, kama tuna makubaliano yetu nalipa kwa wiki au kama ni kwa mwezi, naimba nikimaliza narudi nyumbani. Mwisho wa mwezi mimi pesa yangu napata kama kawaida.
Mm.
Mwisho wa siku mimi pia ni mwanamke na mahitaji yangu mengi, ambayo mimi siwezi kukaa kutwa na kuomba anko pesa. Yeah, kuna vitu vingine sawa utavifanya kama familia, lakini vingine na vile vyangu mimi kama mtoto wa kike navipata wapi? Lazima nifanye kazi. Na mimi kazi yangu ndio hiyo muziki. Akaniambia no, sheria ndani kwanza, akaniambia cha kwanza, sheria ndani ya nyumba yangu haibadiliki. Mtoto wa kike kuingia mwisho saa 12. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo utajua mwenyewe utalala wapi. Nikamwambia sawa. Baadaye akakaa kanisa tena. Kwa hiyo ina maana umeamua kufanya hiyo kazi yako ya muziki? Nikamwambia ndio. Akamwambia basi sawa, mimi na wewe conclusion yetu ni hivi, tafuta pa kulala ukitoka kazini. Nikamwambia sawa. Kwa nikawa pale nipo nikafanya kazi nikamaliza, ikafika jioni nikajiandaa saa 12 ambapo tunatakiwa kuwa ndani, milango ifungwe, mimi ndo nikaondoka.
Mm. Mm.
Nimeenda zangu kazini, nilivyorudi nikasa nalala kule kwa anko mdogo. Kama nalala kule kwa anko mdogo. Lakini ajabu ni kwamba nikiamka asubuhi narudi huko. Shikamoo anko, marahaba. Yani alikuwa amenuna, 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 yani hivyo ikaenda ikaenda. Sasa baadaye wakaanza kuona mbona huyu hajabadilika, hajawa na zile tabia ambazo kwamba wao wanazihisi labda pengine muhuni, nitakuwa na tabia mbaya.
Mm. Yeah. Mm.
Wanaona labda pengine ikitokea sio vikao vya familia mimi nipo, kuna michango ya familia mimi nachanga, kwenye ibada labda pengine kwa naangalia labda pengine atakuwa anachelewa kanisani kwa sababu tu labda pengine wanawekea kwa sababu ya muziki hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ikafikia pia hata nyumbani nikawa nikirudi, kumbuka kwamba umetoka kwenye show labda pengine umerudi saa 9 saa 10 asubuhi, unataka mtu wa kike si uamke mapema. Mimi nikaa 12. Yaani maana saa nyingine nalala dakika 45 au 1 hour. Nimetoka kazini nalala pengine 1 hour au dakika 45 naamka. Alafu sasa nilichoamua nikaamua ndani tulikuwa wako mabinti wengine. Kwa hiyo nikaamua mimi kwamba sitaki, si unajua kule ndani mkiwa mabinti labda pengine wewe utaosha vyombo, huyu atapiga deki, pengine huyu ataenda sokoni.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikaanza kufanya kazi zote ndani ya nyumba peke yangu bila kumwangalia huyu ataosha vyombo.
We.
Na kama vile it's like waliambiana.
Mm.
Kwa hiyo maana mimi nikiwa naosha vyombo wengine wanajizungusha, pengine wafagi. Naosha vyombo nikimaliza nafagia na deki.
Na ulifanya hivyo ili usiwape sababu ya kuongea ama?
Ili yani nilikuwa nafanya vile ili sitaki sababu. Lakini kazi yangu ya muziki nafanya kama kawaida.
Mm. Okay, sawa sawa.
Yeah. Ili labda pengine kwa nini vyombo havijaoshwa?
Mm.
Kwa sababu ya hapa muziki sitaki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakawa wanajikuta hawana kosa cha kusema.
Mm. Sasa tukiwa katika hizo changamoto, Luiza, wewe ni mke na pia ni mama wa mtoto mmoja kama sikosei, eh?
Yes.
Unaupangaje muda wako kwa sababu kazi yako unafanya usiku? Mume pia anakuhitaji usiku sana sana, umeona? Na mtoto pia kulala peke yake usiku bila mama inakuwaje? Kuna bondi ya mtoto na mama usiku, wewe unafanyaje? Unaishi vipi?
Kwanza hapo wakati, maana hapa sasa hivi naongea mtoto wangu mkubwa amekuwa.
Yeah. Mm.
Wakati labda ni changamoto hasa unaipata kama mama wakati mtoto anapokuwa mdogo.
Mm.
Kiukweli huwa ni changamoto.
Mm.
Kwa hiyo that time wakati mtoto bado mdogo, na mimi nilivyotoka maternity nilikaa nyumbani miezi 3, lakini baada pale nilikuwa nikaanza kazi.
Mm.
Nilikuwa nakaa na mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa. Lakini nikawajibika, lazima niweke na dada. Yaani hiyo haipingiki katika maisha yetu, na ukitaka kuwajibika lazima upate na watu ambao wakusaidia nyumbani. Issue inakuja ni kwamba je, wewe mwenyewe kama mwanamke unapokuwa na wasaidizi ndani ya nyumba haimaanishi kwamba ati wale ndio wakufanyia kila kitu. Lazima vitu vingine usimame ufanye kama mama.
Mhm.
Na unapokuwa hata na dada nyumbani, dada hawezi kufanya kazi zote. Sio kweli. Hawezi. Lazima kuna sehemu nyingine wewe mama kama mama lazima upite uangalie. Unaweza ukajikuta mwisho wa siku kuna mabuibui yako hapa shashuka. Dada anaelemewa na kazi. Kwa na mimi pia kama mimi nitarudi sawa, nitapumzika, lakini nikiamka na kwa mimi dada wakati hasa nikiwa na mtoto mdogo, mimi dada simsemi kwa sababu najua mwisho wa siku masaa mengi labda pengine yatabakia na mtoto pamoja na mdogo wangu yule, lakini kwamba lazima mimi kazi nyingine nizipitie.
Mm. Mm. Mm.